Ewe ndugu yangu Muislamu, jitahidi wewe mwenyewe kujing'oa katika maasi, kadhalika jitahidi familia yako kuing'oa katika maasi. Ukiwa kwamba umeruzukiwa mke, basi mlee mke wako katika mazingira ya dini. Ikiwa umeruzukiwa mtoto, mlee mtoto wako katika mazingira ya dini. Wa kiume mlee kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka, umlee mtoto wa kiume, na ikiwa wa kike, mlee mtoto wako wa kike kwa mujibu wa mafundisho ya dini yanavyotaka kwamba umlee mtoto wako wa kike. Fahamu kwamba hawa utakwenda kusimamishwa nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utaulizwa wewe kuhusiana na nafsi yako kwanza, vipi uliilea, lakini vile vile wale ambao waliokuwa wapo juu yako uliwalea vipi wewe? Ikiwa wewe mwenyewe huna muda wa kuwasomesha dini, basi watafutie sehemu wapeleke wakasome dini yao, au wewe umalenga zaidi katika maisha ya kidunia, nenda kasomee kompyuta, nenda kasomee sayansi, nenda kasomee sijui field gani, nenda kasomee kitu fulani, lakini upande wa pili, upande wa dini yake ambalo ni jambo la lazima, huna habari wewe mzazi. Wewe inakuwa ni sababu ya yule mtoto kumfanya asiiwaze akhira. Wewe inakuwa ni sababu ya yule mtoto kumtoa katika malengo ya kuitafuta akhira.